Madam Wema Sepetu ameambulia kipigo cha maneno huko mtandaoni, na hii ni baada ya yeye mwenyewe kuposti ujumbe kupitia peji yake akionyesha hali ya kuwabeza ama kuwasema wale wote ambao wamekuwa wakinyanyua bana vinywa vyao ama kuandika caption ama comment kadha wa kadha kuhusiana na swala la Wema Sepetu kukosa mtoto. Umefahamu imekuwa ni story ambayo ni endelevu kweli kweli, imekuwa ni jambo ambalo linazungumzwa sana, na hiyo yote ni kwa sababu Wema Sepetu yeye mwenyewe binafsi aliweka mtandaoni kila kitu, jambo ambalo limepelekea kila mmoja kujua hali ya Wema Sepetu, lakini yale yote ambayo anayapitia. Licha ya kwamba kipindi cha mwanzoni watu wengi sana walikuwa wakimfariji na kumpa pole, lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea unaona kabisa watu ni kama wameshachoshwa. Wanamwona Wema Sepetu ni mtu ambaye hata yeye pia anachangia, yani kuna namna fulani hivi anachangia kuyapata haya yote ambayo anayapitia kwa sasa. Watu wengi sana wanasema vipo vitu vya kuexpose, lakini vipo vitu ambavyo haupaswi kuviexpose. Kwa kuwa Wema Sepetu amekuwa ni mtu ambaye anashare kila kitu kupitia mtandaoni, kutokana na hali yake ambayo anaipitia, kutokana na situation ambayo yuko nao kwa muda husika. Watu wengi sana wanamwambia hakika wewe mwenyewe ndiye ambaye unasababisha haya yote ya kukute. Kwenye story ambazo zimepita huku nyuma, Wema Sepetu aliweza kushare posti fulani ambayo alikuwa amembeba mtoto. Ni posti ambayo reaction ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu aliandika ujumbe wa kusikitisha huku akiamini kwamba ipo siku naye atashika mtoto kama ambavyo hapo amemshika mtoto mwingine wa mtoto mwingine, I mean mtoto wa mtu mwingine, akisema kwamba anatamani amuibe. Lakini hatujakaa sawa, tukaona namna ambavyo boyfriend wake Whozu alivyofunguka kupitia kwenye kipindi cha radio, akazungumza kwa habari ya kwamba alisha pregnant Wema Sepetu, lakini kutokana na vita vya hapa na pale, ugomvi wa kimapenzi, ile mimba ikatoka ikiwa haijatimiza hata miezi mitatu, na tukamsikia Wema Sepetu akithibitisha taarifa hizo kwamba ni kweli. Unaona, sasa kitu hiki watu wengi sana hawakukipenda. Watu wanamwambia Wema Sepetu, kwa hiyo wewe mbona haujifunzi kutokana na makosa? Unafahamu, mara nyingi sana mtu unaposema kwamba mimi ni mjamzito ama unapoelezea hali ambayo uko nayo kwa wakati huo, watu wengi sana unatumia maneno yako kama fimbo ya kukuchapia. Hakuna mtu ambaye anataka jema kwa mwenzake limtokee. Hakuna mtu ambaye anataka mwenzake limkute zuri. Watu wengi sana huwa wanatamani wengi sana wapatwe na mabaya alafu wao waendelee kufarijika. Kwa ni kama Wema Sepetu wamekuwa wakimpa warning na hata juzi pia wamempa warning. Sasa hilo jambo Wema Sepetu hajalipokea vizuri. Kupitia kwenye peji yake akajikuta akiwasema watu, na hao watu ambao wamekuwa wakisemwa na Wema Sepetu ndio ambao pia wameshindwa kuvumilia na kumtolea uvivu for this time. Zile comment za pole Wema utapata hakuna kabisa. Nyingi ambazo zinaonekana hapa ni za kumsema Wema Sepetu kwamba ujinga wake ama namna ambavyo anaishi mambo kuyaweka hadharani, kila kitu ambacho kinamtokea especially katika suala lake hilo ama tatizo lake ndio linasababisha yeye aweze kuyapitia hayo. Wema Sepetu kupitia peji yake aliweza kushare picha hiyo hapo, kama unavyojua ipo kwenye kampeni huko na kuzunguka kwenye mikoa mbalimbali. Hii hapa akaandika kwamba alafu sikieni niwaambie, msione kwamba basi mkiniambia nimekosa mtoto basi ndo mmeniweza. Sawa, naumia sikatai, ila mjue nitazoea. Sema mnaboa, mnaudhi, najisikia vibaya, sipendi. Aliandika hivyo. Yani anawaambia waje kwamba msione kwamba mkimwambia amekosa mtoto basi mmemuweza, unaelewa? Anasema kwamba anaumia sawa, hakatai, lakini tujue kwamba ipo siku atazoea, licha ya kwamba tunaboa, licha ya kwamba tunaudhi, licha ya kwamba anajisikia vibaya, lakini pia hapendi. Kitendo cha Wema Sepetu kuandika hivi, wengi sana wamemwakia huko mtandaoni. Kama huyu hapa alikuja kucomment akasema, my dear sister, acha kutake attention za watu, acha kutilia huruma mbele za watu, haikusaidii kitu. Kulikuwa na ulazima gani ukipata mimba uambie watu kuwa imeharibika? Kulikuwa na ulazima utangazie kuwa media kila mimba unazopata? Kwa Idris mimba ina miezi miwili ushaanza kuzunguka kwa media. Kwa Whozu mimba miezi mitatu ushaanza kuzunguka kwa media. Mimba imeharibika unalalamika. Ifike mahali ukue, tumia ustaa wako na akili zako kudadavua mambo.
Binadamu hatupendi kumuona mtu ana furaha. Kwani unadhani wenzako wanaofichaga mpaka mtoto anazaliwa ndo anasema ni wajinga? Kukosa mtoto sio wewe tu dia, wapo wamama wengi hasa hii miaka wanalia hawana watoto, lakini wamekuwa hawatangazi hovyo, wanalia na Mungu wao. Sasa wewe shogangu, ikiwa ni wiki mbili unawatafuta Shilawadu wasambaze Wema ana mimba. Haya mama, usipobadilika utalia sana, siku ambayo imebaya, kwa sababu na mimi ni mwanamke, ila kaa chini, tafakari njia zako, halafu muombe Mungu kweli kutoka ndani ya moyo wako. Acha kutafuta huruma kwa Watanzania. Yani hii comment huwezi amini, ina zaidi ya reply 85 lakini zaidi ya like 429. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu ambaye amekizungumza hiki kitu wengi sana wameappreciate, yani wamepita mule mule na kumwambia Wema Sepetu unachokifanya ndicho ambacho kinakuharibia. Kwa nini hauchukui ama hauigi mfano kutoka kwa wenzako? Akina Elizabeth Michael amepata ujauzito mpaka anajifungua, licha ya kwamba kuna watu huku walikuwa wakimuhisi, lakini hakuna siku ambayo alijitangaza hadharani kwamba ana mimba. Ukija kwa Wolper, naye pia ni vivyo vivyo, watoto wake wote wawili tunashtukia tu tayari ameshajifungua, lakini mimba yuko nayo lini, ameshika lini, iko na muda gani, hatujawahi kushuhudia. Kwa watu wengi sana wanatamani hata Wema Sepetu pia aige mfano huo ama awe hivyo. Hatakiwi kabisa kutangaza kwa watu eti mimba imeharibika, nimepata miezi miwili, kimepanda kimeshuka. Kwani hilo tatizo nalo la wewe peke yako? Kwa wengi wamemwekea Wema Sepetu na kumuona kwamba adui wa maisha yake ni yeye mwenyewe. Kuna mwingine huku akasema kwamba tatizo unapenda kuonyesha maumivu yako mbele za watu. Kwa nini usiwe na privacy kidogo? 'Cause hiyo ni part of your life na inakuhusu wewe, not necessary to share. Naona kwa naye amemwambia kwa msisitizo kwamba unapenda kuonyesha maumivu yako mbele za watu. Kwa nini usiwe na privacy yako? Huenda itakusaidia. Huyu mwingine akamwambia acha kutafuta huruma za binadamu. Swali sana, muombe Mungu utapata mtoto. Enzi za manabii kuna mama alitolewa kizazi kabisa, lakini dua na sala zilimfanya akashika mimba. Acha kutafuta huruma za binadamu, shenze. Huyu hapa akasema usiwe dhaifu mbele ya wanadamu my dada. Pili, usikubali muja ajue udhaifu wako. Ndo hiki sasa watu wanamwambia sawa, umetuambia imetosha, this time basi nyamaza, kaa kimya. Hakuna mtu ambaye kwa sasa hajui kama una tatizo, lakini light kama ungetulia, hata kama umepata imeharibika, unatulia mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapokujalia. Kwani kuna shida gani kuliko umepata imeharibika umetangaza, umepata tu miezi mingapi umetangaza. Unadhani kuna mtu ambaye anapenda maendeleo yako? Huyu anasema kwamba haya maneno yako yananiumizaga jamani. Lakini mwingine anasema kwamba huwa sifikirii sana kama watoto ni kitu cha kujigamba. Subiri kiama uone unavyo. Anyway, huyu anasema kwamba ambaye hajapitia hawezi kuelewa. Lakini wengine wanamwambia kwani wa kwanza ni wewe? Huyu hapo Jide kwani ana mtoto? Mbona wengi sana hawana watoto na hatujawahi kuwaona wanalialia huku mtandaoni? Embu epuka hayo maneno. Bana, epuka kusema sema kila hali ambayo unapitia kwenye maisha yako, kwa sababu huenda kupitia hiko ndicho ambacho kinakusababishia wewe uweze kupata maumivu. Kupitia hiko ndicho kinachosababisha hata wewe usiweze kupata mtoto, kutokana na kwamba kila hali yako unakuwa una expose na hakuna binadamu ambaye anamtakia mwenzake furaha. Je, nawe unahisi tatizo la Wema Sepetu kutokupata mtoto ni kwa sababu ya tabia yake kuexpose ama kutangaza hata mimba ikiwa na wiki tu ama wiki mbili ama miezi mingapi? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.